Kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa ambako Yanga watakuwa wanacheza ama yanaweza kusema kwamba Yanga wako uwanjani kwa ajili ya kuweza kutafuta alama zote muhimu. Na hii taarifa sasa ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanaripotiwa kwamba huenda wakaukosa mchezo huo kutokana na kuumia ama kutokana na kuwa na majeraha ambayo yatawasababisha wao kuweza kukosa mchezo huo, ambapo yuko Isa Bigirimana ambaye anatajwa pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye huenda akaukosa mchezo huu kutokana na majeraha ambayo yanamsumbua. Lakini wengine ambao wataukosa mchezo ni pamoja na David Molinga pamoja na Mustafa Suleimani, wenyewe hawa wakiwa na tatizo la kukosa leseni ya kuweza kucheza kwenye michuano hii ya kimataifa, ambapo CAF bado hawajazileta ama hawajazituma leseni hizo. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, kocha mkuu Mwinyi Zahera amepanga kuweza kubadili mfumo wa kuweza kuichezesha ama kuifanya Yanga kucheza mfumo mwingine kabisa ambao utakuwa ni wa tofauti kwenye mchezo dhidi ya Zesco United. Ingia kwenye orodha watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa pia kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa zetu kwa wakati popote pale ambapo utakwepo. Habari ya weekend imeanzaje kwa upande wako? Kwangu imeanza vyema na niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufungulia kurasa ya taarifa na ripoti mbalimbali kutoka hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa ripoti ambazo tunazo ni kuhusiana na Paul Godfrey, namzungumzia boxer kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo kutokana na kuumia kwa beki huyo kumemlazimisha ama kutamlazimisha kocha Mwinyi Zahera kuweza kubadili mfumo wa kucheza ama mfumo ambao wachezaji wataucheza wa 4-4-2 na kwenda kwenye mfumo wa 3-5-2, kwa maana kwamba mabeki watatu, viungo watano, alafu washambuliaji watakuwa ni wawili, huku kiungo mshambuliaji Mapinduzi Balama akipewa majukumu ya kuweza kucheza nafasi hiyo kwenye eneo la kiungo. Kocha amelazimika ama analazimika kuweza kutumia mfumo huo wakati wanapojiandaa na mchezo wao huo, lakini pia mabingwa hao wa Afrika ambao watacheza dhidi ya Zesco United kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Kocha mwenyewe anamzungumzia Mwinyi Zahera amesema kwamba atalazimika kuweza kumtumia Balama kwenye nafasi hiyo ya ulinzi kutokana na mabeki wake wanaocheza nafasi hiyo kutokuwa sawa. Amesikika akinukuliwa akisema hivi: hadi sasa kuna shida kwenye upande wa beki wa kulia, kwani Boxer aliumia kwenye ile mechi na Ruvu Shooting, wakati Juma Abdul hakuwa kwenye pre-season, hivyo anahitajika muda zaidi wa kuweza kujiandaa. Kwa hiyo anaona kabisa, ndiyo maana kwa sasa ninamjaribu Mapinduzi kwenye nafasi hiyo, na tayari nimeshamchezesha katika mechi tatu zetu ambazo tumecheza, mbili tulizoweza kupata ama alizoweza kupata nafasi ameweza kufanya vizuri, kwa sababu tutatumia mfumo mwingine wa 3-5-2. Kwa hiyo wale mawinga ndio wanakuwa mabeki, na kutokana na pumzi ya Balama ndio maana nimemchezesha kama beki wa kulia, lakini majibu ya kwamba nitamtumia kwenye nafasi hiyo nitayapata kwenye mazoezi ambako tukiendelea ama tunavyoendelea, lakini pia kwenye mchezo watu watafahamu kwamba ni nafasi ipi ambayo ataicheza Mapinduzi Balama. Mwisho wa kumnukuu kocha mkuu Mwinyi Zahera. Kwa hiyo mfumo utabadilika, na kinachopelekea kuweza kubadili mfumo kwa kocha Mwinyi Zahera ni kwa sababu ya baadhi ya wachezaji akiwemo Paul Godfrey Man Boxer ambaye anatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasumbuliwa na majeraha. Kwa hiyo huenda pia akaukosa mchezo wa siku hii ya leo na nafasi yake ikachukuliwa na Mapinduzi Balama, huku Juma Abdul ambaye bado anaendelea na mazoezi ili kuweza kuingia kwenye mfumo, ndo michezo mingine pengine tutaweza kumshuhudia akianza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kwa sasa kocha Zahera amesema kwamba atawatumia baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo na wameshacheza na timu kwenye mechi kadhaa. Maoni yako ni yapi kuelekea kwenye mchezo huu wa kimataifa ambapo Yanga watakuwa wenyeji kwenye mchezo mbele ya Zesco United katika uwanja wetu wa taifa hapa jijini Dar es Salaam? Nani ataibuka mshindi? Tuambie tu, halafu mimi nitapitia maoni yako wakati mwingine baadaye ili kuweza kufahamu kile ambacho utakuwa umeweza kukizungumza, lakini itakuwa ni baada ya mchezo kuweza kumalizika. Nitakuja na ripoti nyingine zaidi. Subscribe ili uwe wa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na taarifa hizi.